Ndani ya Bunge la Maisha.
Bunge la Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Good morning, sir.
Morning.
Inakuwa namna gani?
Niko salama.
Karibu ndani ya Radio Maisha na tuko ndani ya Bunge la Maisha. Mimi naitwa Main Mandrio, niko na mwenzangu pale Sugar Buize kwenye kuona, lakini cha muhimu zaidi Bwana Arnold, labda kwa ufupi tungependa labda ujitambulishe kwa wasikilizaji asubuhi ya leo na utuambie asubuhi ya leo mpango mzima inakuwa namna gani, jina lako ni nani, chama labda ni kipi na msimamo wako ni gani?
Kwanza kabisa asante, sijakuwa na nyinyi kwa muda kwa sababu kitambo niliacha kama mko ile studio ya huko chini.
Ndio.
Tunaita Shakahola.
Iko mbali sana, nadhani ndio jina la sababu ukienda hiyo studio ya huko chini ni underground, unazunguka unafikiria ni kama unaenda ile safari ya mbinguni tulikuwa tunaambiwa kama sisi ni wadogo. Kulikuwa mbali sana.
Unasema unaenda ufiki.
Ni building moja lakini haufiki, unapotea, unapiga kona sana. So asante kwa na nyinyi tena.
Ndio.
Mimi naitwa Maliba. Jina langu la kwanza ni Maliba.
Ndio.
Kitambo nilikuwa najulikana tu kama Maliba Nyajai. Mzee wangu, my late dad, alikuwa anaamini, nadhani ni hakukuwa anaamini kwa mambo ya jina la Kikristo, ingawa alikuwa Mkatoliki. Lakini baadaye ikawa kuwa naye huyu ni kijana mgani, huyu mtoto mwenye hana jina la Kikristo, so nikapatiwa Arnold.
Arnold.
Lakini sasa unajua, kwa sababu convention yetu kama nchi tumezoea jina la Kikristo linakuja kwanza kwa wale ambao ni Wakristo.
Ndio.
Watu mara mingi husema mimi naitwa Arnold Maliba, lakini ukiangalia vitambulisho vyangu na kila kitu, jina langu la kwanza ni Maliba.
Ndio.
La pili ni Nyajai na la tatu ni Arnold, kwa sababu liliongezwa baadaye. Mimi ni kiongozi wa chama kipya kinaitwa Progress Plus Alliance ama PPA.
Ndio.
Watu hapo awali of course walikuwa wanajua kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya usemaji na kueneza sera na mambo ya chama cha UDA hapo awali.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi nimeamua kuwa mkondo wa sera, nikiangalia nchi vile ipo, nadhani nikaona kidogo hilo niliondokee na nijaribu kuanzisha chama kipya chenye sera tofauti na mipango tofauti, kwa sababu kule ambako tunaelekea kama nchi kunahitaji slightly mawazo ambayo ni tofauti.
Ndio. Kwa hivyo tuanzie tu hapo, kwa nini kutoka chama cha UDA? Ulikuwa msemaji pale katika chama cha UDA pale?
Yani, kwanza nilikuja kama advisor wa strategic communication.
Ndio.
Alafu baadaye nikakuwa head of publicity, public of policy na publicity.
Sasa kutoka chama cha UDA ni shinikizo gani lilikufanya mpaka ukaamua sasa, Bwana Arnold, wewe utakuwa ndani ya chama cha PPA ama ukipenda Progress Plus Alliance? Ilikuwaje hiyo transition?
Kwanza, Kwanza kabisa ni shukuru kwa sababu ya ule muda wa kuweza kuwa karibu na chama hicho.
Kwa nini? Ndio.
Mimi by the way nimekuwa nikifanya kazi ya siasa kwa muda kiasi. Kitambo nilikuwa mwanahabari, nikaacha kuwa mwanahabari, nikaingia kwa mambo ya siasa, nikachaguliwa kama kiongozi wa vijana Nairobi, National Youth Council. Election ya National Youth Council ambayo ilifanywa ya mwisho, mara ya mwisho kabisa, mimi nilichaguliwa Nairobi.
Ndio.
Baadaye nikakuwa mwakilishi wa vijana wa nchi hii katika the UN.
Ndio.
Nimekuwa pia chairperson wa Youth League ya TNA ikianza. So nimekuwa katika hii biashara kidogo kwa sababu ninaamini kwa mambo matatu ya siasa kabisa. Naamini kwa social justice and national transformation. Mambo hayo kwangu ni makubwa kiasi, kwa sababu nikiangalia pale ambapo tupo kama nchi, unaona tunastahili kusonga mbele. Hasa mara mingi watu wanazungumzia kulikuwa na ukombozi wa kwanza ambao ni kupata uhuru, ule ambao hasa tunaujua kwa kazi ambao ilifanywa na Mau Mau kumfukuza mzungu aende.
Ndio.
Tukapata ukombozi wa kwanza ambao ilikuwa ni independence, lakini immediately baada ya independence tukagundua kuwa independence is not enough. Kukakuwa na struggle for 50 years, watu walikuwa na struggle for good governance, ama utawala nzuri, ama inapatikana ndani ya Constitution 2010. Tuko na very progressive constitutions kwa sasa, but sasa the third and in my opinion the final liberation ni socioeconomic empowerment, kuwa sasa haitoshi tu kuwa kwenye nchi yenye iko huru, haitoshi tu kuwa kwenye nchi yenye iko na katiba progressive, watu wanasifia katiba yetu, tuko na uhuru wa kusema, bali sasa pale kile ambacho kimebaki ni kuwa sasa hayo mambo mawili yaweze kuonekana kwa yenye quality ya maisha yetu.
Ndio.
Na ukiangalia kwa article 43 ya katiba, it talks about socioeconomic empowerment, access to food.
Water, education.
Haya yote naongea ni masuala yote ya ukombozi wa watatu.
Watatu.
Sasa tukiongelea masuala yote ya ukombozi yote ambayo umeyosema, uhusiano wako wa kuwa ndani ya chama cha UDA, ukajipata sasa umefungua chama chako cha PPA, lakini pia ukiangalia kuna uhusiano wako wa karibu pia na mwelekeo ambao unaoenda kwa masuala yote ya ukombozi na aliyekuwa naibu rais wa bwana William Samoei Ruto, bwana Gachagua.
Watatu.
Ukiangalia gazeti asubuhi ya leo la The Standard, kama uko na nakala yako pale, tuzame tu ndani na uangalie headline na kusomea vipi pale.
Unajua, Nilisoma gazeti. Mimi ni msomi wa gazeti kidogo kwa sababu maisha yangu kwa muda mrefu yamekuwa, kwanza nilikuwa mwandishi wa gazeti, alafu mimi husoma gazeti kabla nilale mara nyingi, kwa sababu kitambo nikikuwa katibu wa uenezi pale kwa chama cha UDA ilikuwa nisome gazeti nijue gazeti linaenda vipi
Ndio. Ndio. Ndio.
kabla nilale, ndio kesho niweze kuwa prepared. Lakini niseme hivi, mimi kuondoka UDA hasa ilikuwa ni kwa sababu niliona nchi haiendi vizuri, na nikiendelea kukaa hapa itakuwa vigumu mimi kuambia watu baadaye kuwa vitu havikuenda poa.
Ndio.
Niliona, nilisema na it's ended at that. Also niliona ni muhimu pia at least sio kusema tu. Unajua kuna mara mingi kuna wale wanapenda kusema, but you do something about it. I decided to do something about it. That is why niliona kuwa pahali ambapo tupo kwa sasa, tumekuwa kwa mlima huu kwa muda mrefu sana, tunastahili tuende mbele, tusonge mbele kwenye hatua zetu. At least we've been around this mountain for a very long. That's why we're saying shida ya Kenya kwa sasa ni leadership and management. Hiyo peke yake ndio shida iliyopo. Tuna uhuru, tuko na katiba ambayo inasonga mbele. Nikiangalia gazeti la leo hasa, utaniruhusu nikupatie kwa hadithi kidogo.
Ndio.
Sisi wote kuna watu wengi sana wamepata ile ama tulipata kama sisi ni wachanga kusoma kile kitabu cha Alfu Lela Ulela. Kuna hadithi nyingi kwa Alfu Lela Ulela.
Ndio.
Lakini ile hadithi ambayo inaashiria ama nataka kuzungumzia kulingana na mambo haya ni ile hadithi ya Alibaba and the 40 Thieves ama Alibaba na wezi 40.
Wezi 40.
Yeah, kwa sababu ukiangalia pale ambapo tumefika hapa kwa sasa, naona hata kumuita Rais Kasongo haifai. Rais amekuwa Alibaba.
Unamaanisha nini yani?
Inamaanisha kuwa kwa muda wa wiki 2 tumepata revelations ambazo kama tungekuwa na parliament ambayo ina a parliament that is worth its salt, kwa ukweli kabisa kuna mbunge mmoja angekuwa kwa sasa anatengeneza mswada under article 145 ya Constitution of Kenya for the removal of the president.
Ndio. Yeah.
Kwa sababu we have destroyed the state.
Ndio.
Taifa ama misingi ya serikali, the state yenyewe, it has been destroyed. Kwa sababu unapata revelation zile unashangaa sana. Kwa sababu sasa ukiangalia hapa unaona kweli tuna nchi hapa hivi. Kwa mfano, wacha nikwambie.
Ndio.
Unakumbuka mwaka, nadhani mwaka jana ama ilikuwa 2023, tulifanya a national day of tree planting.
Yeah.
Nchi nzima tukakuwa na holiday, ikakuwa gazetted. Watu wakaenda kupanda miti. Kumbe ilikuwa ni kipindi tunapigwa ili watu waweze kufanya money laundering ya kuosha nchi. Yaani sisi kama nchi tunapigwa mnada.
Bwana Arnold, haya mambo ni mambo ambayo unayosema ukiwa na
Azini, imesemwa na Riggy G hapa hivi. Nakumbuka mwaka ulio, yeah.
Yaani maneno ya Riggy G, je, wewe uko na ushahidi ya kwamba alifanyika kweli?
Ndio nakwambia unajua Chinua Achebe anasema alligator, unajua Kiswahili kidogo hakina tofauti ya mamba na as in crocodile na alligator, lakini kwa kusema kwa Kizungu anasema, Chinua Achebe anasema, "If the alligator comes out of water one morning and tells you the crocodile is dead, will you doubt him?"
Ndio. Ndio.
Wewe hauwezi kumwambia mfano mamba kuwa mamba anakuja na kuambia kiboko ndani ya maji amefariki.
Ndio.
Wacha tutumie kiboko for purposes ya Kiswahili, kwa sababu Kiswahili hakina neno la alligator. Kiboko anatoka na mamba anatoka majini anakuambia huko kule ambako tunaishi chini ya maji, huko chini kiboko amefariki.
Ndio.
Wewe uishi ndani ya maji, sasa wewe utaanza aje kudoubt mamba? Huwezi kumshuku mamba. Kwa hivyo hapa hivi mamba ametoka, huyu ni Rigathi, anatuambia kuwa huko ndani kuna maozo. As in, ukiangalia misingi ya nchi haijatikisika tu, lakini imeharibika vibaya sana.
Wewe ukisema ya kwamba bwana Gachagua anasema kwamba kuna maozo, ilhali wewe pia ulikuwa katika chama cha UDA. Je, kuna maozo ambayo wewe mwenyewe ulipata kuyaona?
Unajua kwa hii serikali huko kwa chama huko, chama kilitumika kama special purpose vehicle ya kushinda kura.
Ndio.
Sasa kwa sasa ukiangalia mara mingi huko kwa chama, chama kimebaki ni kama employment bureau.
Ndio.
Ukienda kama hapo kwa hicho chama hata kina wafanyakazi wengi labda kama 200 hivi. Ukipata wale watu ambao watu wanaweza kufanya kazi ya chama, kazi yenyewe ni kama watu 20. Hao wengine wote ni wale watu walitafuta kazi kwingine wakakosa na wakakuwa packed hapo hivyo.
Ndio.
Hiyo ni waiting bay. Not, watu wengi hapo chamani hawapendi kukua hapo hivyo. Walikuwa wanataka kuwa katibu, walikuwa wanataka kuwa mawaziri, walikuwa wanataka kuwa madirectors, waliahidiwa vitu tofauti tofauti vikashindikana. Kwa hivyo sasa wamewekwa pale pale kwa chama. So unapata chama kimekuwa tu ni employment bureau, watu wa kufanya kazi wenyewe. Ikifika wakati wa kufanya kazi utapata ni watu 10, watu 20. Hamna, hao wengine wote wako hapo hivyo ni watu ambao wako na feelings, wamejamu, wamekasirika. They are not even competent for what they are supposed to be doing there because wamewekwa hapo kwa sababu kazi haingepatikana kwingine.
Umesema kwamba baadhi ya viongozi ama baadhi ya wafanyikazi katika serikali ni incompetent.
Na nasema tukienda tu kama kwa chama hapa ni chamani, nasema kwa mfano Yeah, so kwa hivyo unapata kuwa chama hakifanyi kazi ile ambayo hakiendeshi serikali.
Kwa chama cha Ndio.
Nchi hii hapa kwetu imekuwa vigumu sana vyama na sera za vyama. Kwa mfano katibu wa chama kwa sasa tuseme kama Hassan Omar angeweza kuangalia chama kiliahidi wa Kenya nini, manifesto yetu ilikuwa inasema nini, na aweze ku summon viongozi wa serikali na waambie hii serikali ni ya Kenya Kwanza ama ya UDA, na tulisema tutafanyia hiki wananchi.
Ndio. Ndio.
Lakini pale unapata Hassan Omar hata mwenyewe kuona rais ni shida. Anafukuza rais kwa matanga na mikutano hapa na pale ndio aweze kuona rais na kumuongelesha. So unapata pale kwa chama ni watu wachache sana, na chama inafanya kazi ya firefighting tu.
Ndio.
Wale watu ambao kwa serikali wametenga chama kutoka kwa serikali. Lakini sasa wakati ule kunakuwa na shida, moto uko huko hapo nje, sasa ndio wana deploy wale watu wako kwa chama kufanya nini? Kuweza kufanya firefighting. You don't get a lot of wale watu ambao wako pale chamani wakihusika hasa na uendeshaji wa serikali wa day to day. Pale like nimekuambia it's an employment bureau ya wale watu walikosa kazi kwingine. Utapata watu wachache, watu kama 20 hivi ndio wanaweza kufanya kazi, watu wako competent na wako kwa position zao.
Ndio.
Na mara mingi chama hakihusiki sana except pale ambapo sheria inahitaji, kwa mfano chama kiweke order vile parliament inastahili kuwe, ama kwa county assembly kama kuna shida hivyo. Kwa hivyo utapata ni watu wachache sana wanafanya kazi. Hao wengine wote nimekuambia wamekuwa packed hapo kwa sababu they missed a job, waliahidiwa pale haikupatikana. Sasa nafasi ikakuwa imewekwa pale kwa chama kwa sababu chama kiko na funding kiasi. Haupati watu ambao wako competent na waweza kusaidia. So hata sisi pale kwa chama mara mingi most of the work we will do is firefighting.
Sasa tukiongelea ndio.
Ni ukiangalia hapo, ukikuja kama wewe kazi yako ni firefighting peke yake, unapata hata ile capacity yako mwenyewe kama mtu unapata hapa hivi. Mimi kazi yangu ni kama janitor. Janitor ni anafanya usafi pale chooni.
Anafanya usafi pale.
So watu serikalini wanaenda choo haja vile wanataka. Na nyinyi pale kwa chama kazi yenu ni kukuja kuwa kama janitor. Kazi yenu ni unajua janitor akienda chooni haulizi nani ametumia hii choo vibaya.
Ndio.
Kazi yake ni kuosha tu.
Fanya usafi tu.
So kuna wakati pale unafika unaona hii kazi ya kufanya usafi wa choo kwa muda mrefu, na wale watu ambao wanafanya hii uchafu hata hawashughuliki, kwa sababu hata ukitoa advice yako hamna mtu atakusikiza.
Hivi nikuulize Hivi nikuulize Bwana Arnold, kufikia sasa miaka 2 na kuhesabu, rais amekuwa katika mamlaka.
Yeah. Yeah.
Unataka kuniambia kwamba hakuna kazi ambayo imefanyika ambayo inaweza kaonekana? Hii yote unasema ni kazi ya ujanita, kusafisha safisha.
Unajua kwa sasa na nimesema hili mara mingi, ukiangalia manifesto ya Kenya Kwanza ni manifesto nzuri sana.
Ndio.
Ukiangalia hata ideology ya bottom up ni ideology nzuri sana.
Ndio.
Kwa hivyo serikali ya Kenya Kwanza ilifanya diagnostics nzuri sana. Kama ni triage, wale watu hospitali wanasema triage na diagnostics walifanya vizuri sana.
Ndio.
Lakini makosa ni kuwa baada ya kupata ugonjwa wako ni upi, wakaamua kuifanyia biashara. So kupata diagnostics right sio makosa. Shida ni execution na implementation. Kwa hivyo ukisikiza zile allegations zinatoka hapa, ni kuwa kila kitu ambacho kinafanywa ni kwa sababu kina nini?
Ndio.
Kina manufaa ya kibinafsi kwa watu wachache. Tuseme kama nchi Uhuru alituacha na pending bills 600 billion.
Ndio.
Kwa sasa vile mimi nazungumza na wewe tuko na pending bills za 1.2 trillion.
Ndio.
Shida ya kulipa pending bills ni ipi? Na pending bills zimeharibu nchi sana.
Ndio.
Watu walifanya kazi ya serikali vizuri, wakamaliza, wakadeliver. Tumekataa kuwalipa.
Ndio.
Hata tukisema mfano tuacha tusiende mbali sana. Najua huenda usikuwe na courage ya kuzungumzia hili. Hii hapa pahali penye tuko Standard Group. Standard Group haijalipwa na serikali kwa muda mrefu sana.
Kwa nini? Na Standard Group ilichukua advertisement ikafanya kazi ya serikali, iko na pending bills nyingi sana, lakini serikali iko na pesa ya kufanya mambo mengine yote, lakini hailipi vyombo vya habari. One of the reasons kwa nini vyombo vya habari vina struggle kwa hii nchi ni kwa sababu serikali inafanya ping pong na kuwalipa pending bills, na nyinyi mlifanya kazi, mlifanya. Kwa hivyo unajua, ukiangalia mchezo kama huu unasaidia nchi kweli? Hapana. Wakati ule vyombo vya habari vina struggle, na si vyombo vya habari peke yake, kuna businesses, watu wamejinyonga huku nje kwa sababu walichukua loans wakafanya tenders, wameshindwa kulipa, vitu zao zimekuwa auctioned. Hapo huwezi kuniambia tunaenda vizuri. Tunakuja na projects zingine mpya, ndio sababu watu waweze kupata kitu yoyote. Na nimesema hili before, wakati ule hata sisi tulikuja kuwauzia sera, mara mingi wakikuuzia sera unaziamini kwa sababu we are people facing. Sisi wale watu wenye tuko kwa communication, mara nyingi we are people facing. Sasa tunaeneza kulingana na vile sera zinasema. Mara nyingi hauchunguzi the business model. Na nikupe mfano tu, ukiangalia kitu kama SHA, hasa the purpose, the conception, mawazo na fikra na msingi, ukisikia vile inavyoelezwa ni nzuri sana, inaweza kubadilisha nchi. Lakini ukiangalia baadaye unapata the business model huku nyuma ni pyramid scale, ni ka pyramid scheme hapo tu kadogo kale kenye tukifanya hii pesa inaenda kwingine kwanza hata kabla serikali ipate.
Kwa hivyo ni biashara tu. Sema on paper inakaa ni kama ni ajenda ambayo inaweza ikafua dafu, lakini ni biashara inafanyika.
Ni biashara. Kwa hivyo mimi ninajua, unajua kitambo watu walikuwa wanasema kulikuwa na NGOs zilikuwa zinaenda kwenye slums.
Ndio.
Mimi nilizaliwa Mathare. Zinaenda kwenye slums, zinapiga picha za watu, wanahoji watu, zile wanafanya sob story, waandishi watasema sob story.
Ndio.
Alafu hiyo sob story unafikiria ni ya kukusaidia wewe, kumbe ni ya hao kwenda kuuza hiyo story, wapate pesa na wajifaidi wao.
Ndio.
Kwa hivyo ukiangalia manifesto ya Kenya Kwanza inakaa na traits kama hizo, ni nzuri, inaelezea vizuri sana shida za nchi, lakini inatumia shida za nchi kufanikisha watu kibinafsi.
Kwa hivyo unasema ya kwamba hii SHA tunavyoiona ni maandishi lakini itakuwa bora.
Kwa mfano tu
Lakini hivi majuzi Bwana Aden Duale kateuliwa kama waziri wa afya katika mpango wetu wa SHA.
ndio,
Unataka kuniambia kwamba hakuna marekebisho yatakayofanyika pale?
Atafanya marekebisho yapi? Kwa sababu tayari ukiangalia kama msingi ni mbaya, hata ukileta engineering ni mbaya tayari.
Ndio.
Hata nikileta mtangazaji mzuri sana na hapa sound engineer hawajafanya kazi nzuri, hakuna kitu kitaendelea kwenye hii studio.
Ndio. Kwa hivyo hakuna vile SHA inaweza ikasaidika kufikia sasa.
Unajua shida ya SHA ni moja, ni kuwa sisi ni nchi ya M-Pesa.
Ndio.
Sisi ni nchi ile yenye kwa Afrika tuko namba 4 kwa startups, technology na hayo mambo mengine. Sisi ni nchi iliyotengeneza eCitizen. Hatuwezi kushindwa kutengeneza system ya kitu kama health. Tumetengeneza M-Pesa, kila mtu amekuja kutoka kote ulimwenguni mzima kukuja. We are the country of M-Pesa. We are the country of eCitizen. Sisi ni country ya hizi solution zote. Shida wewe kutibiwa tu, hospital za kawaida zinatengenezanga system, unatoka pale kwa triage ukiingia mpaka vile unalipa, na hizo hospitali ndogo zinaweza kujitengenezea. Mbona SHA imekuwa vigumu? Shida ya SHA ni liquidity, kwa sababu watu wamepiga hesabu wakaona kuna pesa hizi wanaweza pata hapo kwingine. Kwa hivyo watu wengi wamejiandikisha na SHA, hiyo ni ukweli.
Sasa hii pesa ambayo mwananchi anakatwa kwa payslip yake inaenda wapi?
Lakini sasa wale wanalipa ni watu milioni 4 peke yake. So liquidity waliuza, ndio nakwambia wameandika story nzuri sana, a very good sob story.
Ndio.
Wacha tuseme good, a human interest story. Lakini wanaitumia kwa sababu ya kujinufaisha. Kwa mfano, hakuna system ya kurun health ile yenye inaweza kucost 104 billion shillings. Unajua for purposes of demonstrating.
Tueleze wewe. Ndio.
Ukiangalia Kenya Air Force, zile jets ambazo tuko nazo, the jet fighters tuko nazo ni second generation, hizo ma F5.
Ndio. Yeah.
Unajua na 104 billion unaweza kununua F-16 squadron nzima na ukatrain pilots na ukaequip. Na kupatia tu mfano, squadron nzima.
Ndio.
Kwanza kwa hiyo 104 billion unaweza kununua a military grade radar, because at the moment we don't have a military grade radar.
Ndio.
Unaweza kuweka infrastructure na ununue squadron nzima ya F-16. Hiyo ni kitu kimoja tu.
Ndio.
Alafu system zote nchi hii, lakini at system ya SHA ni 104 billion shillings.
Bwana Arnold, shikilia kidogo tulipe bills 1 2 3, tutakuwa tunarudi. Tukirudi tutakuwa tunaongelea masuala yote ya uteuzi wa mabaraza la mawaziri. Tumeona kidogo mara kuna reshuffle hapa na pale, mara leo huyu yuko deputy, kesho amewekwa deputy. Wakenya wanauliza jamani, kwani rais hana imani na wale ambao anawaweka katika vyeo vile? Alafu vile vile tulikuwa tunagusia masuala yote ya Bwana Justin Muturi. Je, kuondolewa kwake kwa ofisi ilikuwa ni masuala aliyosema, masuala aliyoyatenda, ama ni yale ambayo rais anasema ya kwamba Ito serikali ya Kenya Kwanza ndio tutasema kwamba ni moja ya serikali ambazo tumeona baraza la mawaziri limerushwa, watu wamewekwa huku wakatolewa huku wakapelekwa huku, na Wakenya wanauliza jamani, kwani rais hana imani na wale ambao anawateua katika vile viti?
Kwanza kabisa tuseme hivi, hii revolving door syndrome, Watu wanaingia, watu wanatoka.
Ndio.
Kuna mawaziri wamekuwa kwenye cabinet for just 4 months na wakatoka.
Ndio.
Unaleta mtu unamtetea, anaenda bungeni, anakuwa vetted, then before hata Wakenya wamjue anaweza kutoka. Hii ndio serikali ya kwanza.
Ndio.
Wewe unaweza tembea hapa town watu wakakusalimia kwa sababu wanakujua. Na ukikuwa unatembea na PS watu wasimjue. Kuna hata PS mwingine tulikuwa tunatembea naye kwa corridor ya ofisi yake.
Ndio.
Na hata staff hawamjui, kama bado niko huko zile siku za kitambo. Uko na PS unatembea kwa corridor kwenye kwa ofisi yake na staff wake wenyewe wale wenye wanafanya hapo hawamjui.
PS mwenyewe.
PS mwenyewe. Kuna mawaziri hapa hivi hata kitambo wa Kenya wangekwambia huyu ni waziri fulani na fulani. Kuna mawaziri hapa hata ukiuliza jina, ukiuliza Wakenya wa kawaida ule waziri wa maji ana sura inakaaje hawajui. Hata sauti yake hawajui.
Sasa shida ni gani?
Nadhani shida hapa hivi, sidhani kuwa mawaziri wenyewe wako incompetent. Because wakati ule tunamchagua rais tunampatia power ya kuweka the highest organ together. So ukiangalia hii cabinet, this is William Ruto's Council of the Wise. Hii ni baraza la wale wenye akili kulingana na wenye hekima.
Ndio.
Hawa ni yeye mwenyewe anajitafutia. Sisi huwa hatumtafutii. He has put together his own Council of the Wise. Na ukiangalia ile decisions wanatoa, na unajua team ya mtu, a team is as good as the man who's putting it together. A team is as good as the leader ule mwenye anafanya nini, anaiweka pamoja.
Ndio.
Kwa hivyo kama timu inafanana hivi, inaonyesha na inaashiria mawazo na dhamira na vision ya kiongozi mwenyewe. Kwa hivyo hapa hivi kitu cha kwanza hata tusiwa blame mawaziri, kwa sababu yule ambaye anafanya team recruitment ni nani? Huyu coach ambaye ni rais. Nadhani rais by default anapenda watu ambao wanafanana hivi ili aweze kurun the country on his own. Na nimeona hapa hivi kama jana Rigathi anasema rais ni chief procurement officer wa nchi nzima. Nadhani rais ni micromanager, anapenda kurun kila kitu yeye mwenyewe, na hawa watu wengine anawachagua tu kwa sababu katiba inahitaji. Ingewezekana angekuwa waziri wa kila kitu. Amechagua hawa mawaziri wengine because it's a requirement of the constitution.
Ndio.
Kwa sababu ukiangalia yale mambo ambayo watu wanafanya, mawaziri wanakaa tu ofisini kusoma magazeti na kulipwa mishahara na kuja kufanya firefighting wakati ule vitu zimeharibika. Tumepata hii policy, Muturi amesema hivyo, anasema kuwa mawaziri wakikuja wakisema mambo unapata kuwa tayari ilishakuwa canvassed elsewhere. So he's in control of everything else. The president is a micromanager. He's the general manager of everything else. Kwa hivyo nadhani hata we should cut slack hawa mawaziri wengine because sio kupenda kwao. Kwa sababu ukiangalia CV zao ni CV nzuri sana.
Lakini unajaribu kusema kwamba hawapewi nafasi ya kutenda, ya kufanya kazi.
Kibaki alipochagua watu, kitu cha kwanza Kibaki alifanya hivi. Na kwanza nikiangalia hiyo filosofia naona ni filosofia nzuri sana. I'm also using the same hata pale PPA, kwa sababu niliambia watu I don't want to be the cleverest man.
Ndio.
Kama that word kama ni neno la kizungu. I don't want to be the sharpest tool in this particular toolbox. Tulete watu wengine walete abilities na qualities zao ndio movement iweze kusonga mbali, kwa sababu kazi ya chama kwa mfano ni kazi ya taifa, ni kazi ya umma. It's a bigger call than an individual. Lakini ukiangalia hapa hivi kwa serikali ya William Ruto, he's the sharpest.
Yeah.
Watu wengine wote ukiwaangalia hapa hivi ni watu wa kubambanya tu. Hata kama wako na PhD ni watu wamesoma na wako na experience kidogo, unapata hawana ujanja wa kufanya kazi ya serikali. Nikisema ujanja hapa nasema ile kufahamu kabisa kidogo watu wa street watasema hawajadonjo. Kwa hivyo ukiangalia unaangalia Muturi anatuambia hapa kuwa haya mambo yote rais akisema hamna mtu anamjibu. Na hawa, these are supposed to be the advisors.
Ndio.
Kazi ya advisor ni kufanya ule ambaye unamwambia, ni kumwambia ukweli, na hata akikasirika akasirike ama akufukuze.
Ndio.
Hawa watu wanastahili kuwa advisors wa rais, but the president advises his advisors.
Kwa hivyo nasema kwamba rais haambiliki, hasemezeki.
Haambiliki, hasemezeki. Hata sisi kama raia ametuambia, mnamwambia nini na yako na PhD? Amekuja akaambia watu. Kumbuka huyu ndio yule rais November last year aliambia watu that kuwa amegundua kuwa the full time job ya viongozi ni kusikiza watu. Lakini baadaye amekuja akatuambia hawa watu wajui hata walisoma wapi, hizi walipata wapi degree, wamesoma wapi, yako na PhD, watu wanamwambia nini? Kwa raia wakiuliza maswali anawaambia nyinyi mmesoma wapi? Kwa hivyo rafiki, rais haambiliki.
Kwa hivyo kama nasema haambiliki hasemezeki, hivi majuzi kulikuwa na Ya jinsi ambayo bwana Justin Muturi alivyobanduliwa kutoka kwa ofisi yake.
Yeah.
Mengi akisema kwamba rais alisema, madai anasema kwamba rais alisema ya kuwa alikuwa hana ujuzi wa ile kazi na akampatia muda kuangalia kama ataweza kurekebisha, lakini baadaye akagundua kwamba alikuwa hana ujuzi, basi akamwachilia. Lakini pia anasema kwamba yeye mwenyewe ndiye alijiachilia. Lakini upande wa pili, msemaji wa serikali bwana Isaac Mwaura anasema kuwa matamshi yake ya bwana Ananio ya bwana Justin Muturi ndio ulitokana na hasira yake ya kupoteza kazi, matamshi yake tu. Ukweli wa mambo uko wapi pale?
Nilimsikiza Muturi, JB Muturi, nilimsikiza rais na jana nimemsikiza Bwana Gachagua.
Ndio. Bwana Gachagua. Ndio.
Na ukiangalia hapa hivi nimekwambia kitambo unajua, na hapo ndio inafika wakati unauliza Wakenya kama uliwakosea wasamehe, hasa kama ulifanya kazi na serikali hii kama sisi.
Ndio.
Kwa sababu kama you are not supposed to apply your brain, you are not supposed to apply professionalism. Kama Muturi anasema vizuri sana hii jambo la kuambiwa kwa airport kuwa kuna document tunataka usign tayari, watu wako kwa airport in a foreign country na staff wako wametengeneza.
Ndio.
Wewe kama AG haujui, lakini staff wako huku chini wamesha prepare paperwork na rais anajua. As in they've been working on a project, the president is in the copy, na wewe kama AG haujui, unakuwa ambushed in a foreign country, unaambiwa sign hii document inahusika na pesa, na ukisema ingoje ni makosa.
Ndio.
Jana nikamwona Rigathi akisema kuwa siku hiyo rais alimpigia akimwambia huyu mumbere wako ajui kazi, yeye ni mtu, alitumia neno la huyu mtu ni mtu wa aina ya kumbafu sana.
Ajui kazi, ndio.
So ukisikiza mambo haya, na ndio ninakwambia the foundations of the state have been destroyed.
Ndio.
Both by the people who are speaking, hawa wawili na wale ambao wanatenda hayo mambo ambayo wanasema. Nchi haina heshima tena. Nchi haina, you know, there is that sanctity na kuna ile sacredness ya nchi. Ukiangalia institutions zile zenye ambazo zinastahili kuwa zinaheshimika, holy grail za security kama NIS, ukisikia yale mambo yanasemwa, wacha nikuulize, rais sasa akisema ukiangalia kama rais baada ya kumsikiza Riggy G na kumsikiza Muturi na kusikia za pia vile rais anasema na wale wengine mambo ambayo wamesema, wewe unafikiria nchi za kigeni zinatuona aje?
Ndio.
Yaani wakiangalia nchi wanaona nchi yetu inapigwa mnada, nchi imekuwa kama uwanja. Wale vijana mtaa wanaelewa as in, nchi as in wanafanya rais anakaa kama mtu wa uwanja. Ukiangalia kama historia hii historia ya hawa Warusi, Russians oligarchs walikuwa wanataka kuleta 1 billion US dollars.
Ndio.
Hawataki zipitie treasury, zinapitia huku kando.
Kimagendo magendo.
Typically hiyo ni money laundering.
Ndio.
Typically hiyo kitu inafanywa, hiyo kitu ndio inaitwa wash wash.
Kwa hivyo unasema kwamba katika serikali ya Kenya kuna mchakato
As in, yani serikali imekuwa wash wash.
kuna wash wash inaendelea katika serikali.
As in, exactly, ukiangalia mambo kuwa pesa itumwe hapa, alafu nchi inapigishwa kipindi, sisi wote tunaambiwa twende tupande miti, hesabu zinapigwa sijui tulipanda miti 15 billion, ni kama kila Mkenya alipiga sijui bilioni ngapi.
Ndio. Bwana Arnold, bwana.
As in, nchi inapigishwa kipindi, hii ndio inaitwa wash wash. As in, nchi imekuwa ni nchi ya wash wash. Ukiangalia rais akitembea hapa kwingine, unaweza kumheshimu kama kwa mfano ukimwangalia wacha nitumie mfano tu kama wa rais wa nchi ndogo kama Rwanda.
Ndio. Ndio.
Ukimwona Kagame unaona statesman, unaona mtu wa heshima na taadhima.
Ndio. Ndio.
Baada ya hizi revelations zimesemwa kwa hii nchi, ukimwona rais unaona nini?
Lakini sijuzi alikuwa rais sisi alikuwa mlimani na alipokelewa, watu walitoka nje wakamsifu.
Unaona mtu wa kiwanja? Unaona mtu wa wash wash?
Si heshima ile? Bwana Arnold, si heshima ile?
Rais hawezi kuwa content creator. Rais alienda Mount Kenya kufanya content creation. Kwa hivyo ndio unaona wametengeneza hizi videos wanashinda kuzishare kila pahali.
Why?
Rais alienda for clout chasing na crowd chasing. Na mtu ambaye ana control budget ya 4.3 trillion, ana control the infrastructure ya violence, licensed violence here.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unazungumzia vyombo za article 100 and 239, NIS, polisi na KDF.
Ndio.
Huyo mtu anaweza kushindwa kupata watu 2000, 5,000 wa kumpigia makofi? Hawezi shindwa. Mtu ambaye amechaguliwa na hiyo region in the last 2 years hawezi kosa.
Ndio.
So if you look at those three things, but then na sasa ukiuliza wale watu wote wanatetea serikali, ukiwaambia SHA haifanyi, wanakuambia rais alienda Mount Kenya na alikuwa na crowd. Ukiwaambia hii new funding model ya education haifanyi kazi, wanakuambia rais alienda Mount Kenya na alikuwa na crowd. Ukiwaambia kuna ufisadi kwa nchi, wanakuambia rais alienda Mount Kenya na alireceiviwa vizuri. Sasa saizi wamekuwa tu kama na watu kama RSF kwa mfano.
Ndio.
As in, we are even threatening maisha ya Kenya and Kenya's international status is now in tatters.
Ndio hapo nilikuwa nataka tuingilie hilo swali.
Ndio ninakwambia
Ukiangalia katika ile madai ambayo bwana Gachagua jana alikuwa anaongelea, alitaja dai moja hapo Na kidogo lilileta utata. Alisema ya kwamba the president is also involved in business dealing with RSF leadership and I can confirm that he had meetings with M23 officials. Na ukiangalia upande wa pili, rais alikuwa anajaribu kujipackage kama Pan-Africanist, unaona. Je, imefua dafu na madai kweli yanakaa kweli?
Wacha nikwambie, the conscience of Kenyans, the conscience of a nation has been numbed. Tumezoea hii zinaa ya kisiasa, tumezoea hizi dhambi za kisiasa mpaka our conscience is no longer pricking us. Lakini these allegations are so grave that by today 10 a.m. the president should actually just have resigned.
Unamaanisha nini, Bwana Arnold?
These allegations are so grave. Ukisoma article 145, as in, kama tungekuwa na bunge la kweli, kama tungekuwa na wabunge ambao ni bunge la kweli na wanafanya kazi yao, by the end of today wangekuwa wameshatengeneza mswada wa kumuondoa rais.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba bunge letu haliko independent, baba?
Kwa sababu We don't have a parliament. In fact, Kenya's biggest problem, shida yetu kubwa kama nchi ni kwa sababu hatuna bunge. Bunge niyo sauti ya mwananchi. It is the representation of the people. Bunge ni kama the National Delegates Conference ya nchi. As in, nchi ikikutana, the delegates wale ambao wametumwa kwa sababu ya kukutana kama nchi ni wabunge. Ukiangalia zile allegations ziko hapa, they are so grave, lakini kuna narratives zinachezwa. Mnaambiwa hawa ni watu wa mlimani. Kama kwa sasa saizi wanasukuma the ethnic card. Kila Mkenya anaambiwa wewe ni kabila hili, wewe ni kabila hili. Sasa tunapiganishwa ndio tusahau kuwa these allegations are grave. Kwa nchi ya wale watu ambao wako na taadhima, watu wa heshima, after such like allegations the president should just have stepped down. In fact, sisi kama PPA we are planning to call the president to step down and ask parliament to start the impeachment process because he, as in, ukiangalia hizi allegations zinashinda za Riggy G, zile zenye Riggy G aliondolewa by far.
Kwa hiyo unasema uchunguzi hapa.
Kufanya kazi Tunauza nchi. Soma article 145. Any MP should actually be able to start that particular process because these allegations are grave. Lakini kwa sababu sisi ni nchi ya wale watu ambao wamezoea zinaa ya kisiasa, hatuna haja ya kusema lolote. Watu wanaona ni kama normal tu. We are just moving. Nchi zingine, by the way, watu wangekuwa wamejaa kwa street, lakini nini imetendeka? Last year watu walienda kwenye barabara, vijana wakashikwa, wakauawa, wakakuwa abducted. Ukienda huku nje kuna national trauma. A lot of people don't know that. Lakini wale vijana ambao walienda barabarani kwenda ku demonstrate, they are very traumatized baada ya kukuwa abducted, baada ya kufanyiwa vitu vibaya sana. Sasa kama nchi we are in a trance, we can't do anything else. Our conscience has been numbed. Tumeuziwa uoga, we've been sold violence. They actually have sold to the people the fear of God and a little terror of the devil.
Wewe unadhani Ile tamko la Bwana Noordin Haji na Bwana Douglas Kanja kuonekana wakiongea hadharani.
Watu wameogopeshwa sana.
Je, kupitia katiba inasemaje? Je, is there a line that's supposed to be drawn whereby independent bodies are not supposed to be associated with politicians and politics? Ama ndio huo uoga ambao unaongelea?
Wacha tuseme hivi. Nilizungumzia jambo hilo siku ile baada ya hawa watu kulizungumzia, na kusema tu ukweli, mkubwa wa majeshi hapo alikuja sana, hawezi kutuambia sisi what to do. Hatuwezi kuwa na shida ile yenye iko Uganda. Kuna Muhoozi anasumbua Uganda kila siku, huko kwingine anatishia raia. Hapa Kenya na hii nchi ambayo hii ni nchi ya wenye akili. We are the home of the brave, land of the free and a people of conscience. We are very progressive as a people. Hatuwezi kuwa na mkubwa wa majeshi ana behave kama Muhoozi wa Uganda, haiwezekani. Hapo he overstepped. Hiyo I think we have belabored that point. Mambo ya kusema sisi watu wakisema Ruto must go iko kwenye katiba. Hiyo ni uhuru wetu kusema William atoke. Sisi tulimchagua na pia sisi tunaweza, because the people are the sovereigns of this country. All sovereign power belongs to the people of Kenya and the people can exercise it directly or indirectly. Hamna mtu ambaye yuko na power. The most powerful office in this country is the office of the citizen. Ni ofisi ya raia because they hire and fire. Everything that happens in this country should be done for the purpose of the citizen. Kwa hivyo mtu hawezi kuambia raia waamue. Wewe nyumba yako ama shamba lako vile umelima, hatuwezi kukuambia wakati ule unavuna unafanya aje na mavuno yako. Hamna yeyote including CDF asituambie hivyo. Na NIS kwa mfano, wache tuombe tu Noordin Haji kwa upole sana. Huwezi kuwa unafanya nini the country's most holy agency kama NIS ina posture na kina Kasipul, ina posture na kina sijui KRG. As in, that is not how you run an intelligence agency. As in, hawa comedians na hawa watu clout chasers na hawa watu wengine ndio wameenda kuposture na yeye na kupiga na yeye picha.
Hapana.
Hivi nikuulize kwa maoni yako Bwana Arnold, unadhani Rais William Samoei Ruto kuna nafasi ya kupata term nyingine? Bwana Mudavadi anasema ya kwamba itakuwa ni ngumu kumbandua Rais William Samoei Ruto. Je, kwa maoni yako?
Kama kuna kitu ambacho Wakenya ni lazima wafanye kwa sasa hivi, William Ruto hawezi pata second term. William anaweza pata only a second term akiiba kura. The only way William can get a second term is to steal the votes. Hawezi pata kura, hawezi pata ingine.
But Kenya haijai kuwa na one term president bwana.
Wacha nikwambie, whereas Kenyans do not know who will be the next president, they know who will not be.
Ndio.
As in kila pahali. Na hii by the way, ukiuliza watu organically, watu wamekaa kivyao. Wachana na hii kitu wanasema KBB ati 10 bila break. Hiyo ni kuiba bila break. Hiyo sio, hakuna kitu kama 10 bila break. Ukiuliza watu, wacha nikupatie mfano.
Ndio.
Watu wamenunua tiketi na pesa zao wenyewe.
Ndio.
Wametumia fare yao, wameenda mpaka Nyayo Stadium, wanaimba wimbo mmoja. Ukikaa tu hata ukipanda cab saizi, ukipanda hapa Uber ama ukiuliza tu mtu wa Uber ukamuuliza hapa kunaendaje hii nchi, hamtaki. Na ukiuliza mtu wa bodaboda akubebe, ukibebwa na bodaboda uliza huyo, na ukitaka kama wewe ni mwanasiasa wa kweli, uliza mama mboga na uliza bodaboda. Na siku hizi unaweza kuuliza nini mtu wa Uber ama hizi taxi. Ukiwauliza au ndio wale watu wanajua nchi inakaa vipi. I can tell you the only way William Ruto can actually get a second term is if he steals votes. Lakini sasa hawezi kuiba kwa sababu kuna katiba, kuna rulings, alafu kuna Gen Z. That is the sure bet insurance kuwa hawezi kuiba kura.
Bwana Arnold, kwa dakika moja tu, kwa dakika moja tu, maanake namuona Victor Mlama ameingia kutupatia upeo wa habari.
Na ukweli
Kwa dakika moja, hichi chama chako cha PPA, yani Progress Plus Alliance, tofauti yake ni gani na hivi vyama vyote ambavyo vimekuwa vikija?
Wacha kwanza nimalize hivi kabla nikwambie.
Kwa dakika moja tafadhali, sababu ya muda tafadhali.
Ni, ni ukweli Rais William Ruto anastahili kupata terms mbili. Hiyo tusimnyime.
Ndio.
Term ya kwanza pale State House na term ya pili pale Kamiti.
Wow.
Alafu tuseme hivi, sisi kama Progress Plus Alliance, ideology yetu ni progressivism, ni kusonga mbele. Tuko na nchi nzuri, tuko na katiba nzuri. Kenya has got a progressive constitution, but it has no progressive leadership. We are bringing in the progressive leadership so that tusonge mbele. Sisi ni watu wa Article 43, socio-economic empowerment, lakini tutaifanya kulingana na Article 10, national values na vile inastahili ifanywe. Kazi yetu ni so simple, tuna feel kuanzia rais mpaka huko chini, kwa sababu tumerealize we cannot solve the problems of this country with the same same thinking that caused the problems that we have. Ukiangalia all these legacy politicians wote, mawazo yao ni kuwa wanaona unaweza kukula serikali na serikali haishi.
Ndio.
That's why unaambiwa hii serikali inatutosha sisi wote. Na ukiangalia every time tumekuwa na handshake na tumekuwa sijui na hizo vitu zingine unaita hizo za kukuja pamoja, national debt imeenda juu na governance zinaenda chini. Every time watu wameuawa vibaya sana. Hata tukisema kama mfano, ukiangalia GPO Ulu na King'ara waliuawa during a handshake. Every time tumekuwa na handshake, human rights huwa zinafanya nini? Huwa zinakuwa abused, the economy inateka hit, governance inaharibika. Kwa hivyo we will rather stick to the constitution. Sisi kama PPA tunakaribisha Wakenya tuseme na nyinyi na tutembee na nyinyi.
Ndio.
We belong to an alliance called the National Alternative Alliance. Haiko na hawa watu wa BBG, hii broad based government, na haiko na wale watu ambao wanajiita the People's Loyal Opposition ambayo iko na kina Riggy G, kwa sababu hawa watu ni Alibaba and the 40 Thieves. These people are the same, kwa sababu nimekaa na hao, na mimi nikikwambia hii mikora ni same inafanana yote, ninajua ile kitu nakwambia, because unajua wakati ule kulikuwa na conference ya Nisea pale watu wakijaribu kutengeneza ka Biblia. Kulikuwa na, kwa sababu vitabu vya Biblia vilikuwa vingi sana, watu wakasema sijui nani ameandika nini, nani amefanya nini. One of the tests ya kitabu ndio kiingie kwenye Bible, especially the New Testament, ilikuwa hawa watu waliandika walikuwa na Yesu. Mimi nimekuwa na hawa watu na ninakwambia huku sio vile kupo.
Bwana Arnold, bwana, naona maongeo yamekuwa mazito zaidi, tutatafutana next time tuongee mengi na zaidi, lakini upande wa pili namuona producer wangu ananipeleka mbio na bwana Victor Mlama lazima tuelezee upande wa pili kuna sema namna gani.
Asante sana.
Shukran tena na tunaomba tukutane next time.
Asante sana.